Je, hii ishawahi kutokea kwamba unajisikia una dalili zote za mimba kwa wiki 2 au kwa mwezi kabisa, lakini kila ukifanya kipimo unajikuta kwamba uko negative? Sababu ni nyingi. Kabla tujaendelea moja kwa moja kwenye video yetu ya leo, nikukumbushe kusubscribe na kulike hii video, pia kushare kwa mtu ambaye unaona inaweza ikamsaidia. So hizi dalili au hizi complaint ambazo watu wengi sana huwa wanapata wakati mgumu kufanya maamuzi au kuelewa hali yao ya ujauzito ikoje, ni kupata kipimo ambacho kiko negative, lakini wewe una mwezi au una almost wiki 2 unasikia dalili za ujauzito. Kitu cha kwanza kikubwa kinachopelekeaga hichi kitu ni psychological stress. Yaani ni msongo wa mawazo kisaikolojia, kwamba mtu anajua kwamba alifanya sex siku chache kabla ya siku zake za hatari au siku chache baada ya siku zake za hatari. Kwa hiyo alikuwa ana possibility kubwa au nafasi kubwa zaidi kupata ujauzito. Kwa hiyo baada ya ule muda mtu anaanza kwanza kuwaza kabla hata hajasikia dalili yoyote, anaanza kuwaza ila siku fulani ilikuwa hivi, naweza nikawa nimepata ujauzito. Baada ya siku 2, siku 3, saikolojia yake ina click kwamba yeye ni mjamzito. Kwa hiyo baada ya wiki, siku 10, wiki 2, mwezi, mtu anaanza kusikia dalili za ujauzito. Wengine wanaumwa kabisa, wanapata morning sickness kama wajawazito, lakini mtu sio mjamzito. Mtu anaanza kusikia dizziness, vizunguzungu vya hapa na pale, kichefuchefu, kutapika, uchovu, analala kama kweli mwanamke mjamzito, ila kumbe sio, ni stress ambayo inapelekea mtu apate hizi tunaita psychosomatic disorders au psychosomatic symptoms, kwamba ni saikolojia yako umeitrick au umeiambia kwamba wewe ni mjamzito. Sasa inaanza kuleta vichocheo na mabadiliko ya mwili ambayo yanafanya mwili wako uendane sawa sawa na mawazo yako. Yaani uendane sawa sawa na vile kichwa chako kinawaza kwamba saizi mimi ni mjamzito. Mjamzito muda kama huu waga anahitaji kupumzika muda mrefu kwa sababu kuna mambo mapya yanatokea kwenye mwili wake. Kwa hiyo na wewe unaanza kulala. Unaanza kusikia harufu ya kitu fulani hupendi, kuna vitu hupendi kula. Automatically unapanda daladala, ukisimama tu unaanza kusikia kizunguzungu kwamba umeshajitrick kwamba mimi ni mjamzito, siwezi kusimama kwa muda mrefu na nini. Vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo sababu ya kwanza kubwa sana kupata kipimo chako ni negative, ni kwamba ni kweli hauna ujauzito, ni wasiwasi au ni msongo wa mawazo, tuseme ni stress ambazo zimepelekea mwili wako ukupe majibu au ukupe dalili kwamba wewe ni mjamzito wakati sio mjamzito. Kitu kingine cha pili ni kwamba umewahi kupima ujauzito. Ujauzito of course unaweza ukawa nao, lakini umepima baada ya siku ngapi? Ni siku ngapi umepima baada ya fertilization? Baada ya mimba kutungwa wewe umepima baada ya siku ngapi? Siku zinazotakiwa kupima ujauzito ni kati ya siku 7 hadi siku 14. Ndio kile kipimo cha nyumbani ambacho mtu yoyote anaweza kujipima, kile kipimo kinauzwa pharmacy 1000, ndio unaweza kujipima kikaonyesha majibu. Kwa sababu muda huo hormones zinakuwa zimeshaanza kutolewa au vichocheo vitakuwa vimetolewa kwenye mji wako wa uzazi, vinatembea kwenye mfumo wako wa damu, mfumo wako wa mkojo. Pale unapokojoa na kupima inakuwa rahisi sana kuwa detected. Tofauti na chini ya siku 7, kiukweli hormones zinakuwa bado hazijaa kwa kiwango kikubwa hivyo wewe ukaweza kupata majibu sahihi kwenye kipimo chako. Kwa hiyo ndio maana utapata false negative. Kwa hiyo make sure kabla hujaanza kuwaza mbona najisikia mjamzito lakini kipimo kinasoma negative, anza kujiuliza kwamba nimepima baada ya siku ngapi. Hata kama ulikuwa uko kwenye process ya kutafuta ujauzito, jipe muda baada ya siku 14 au siku 7 hadi 14 pima. Sawa, huo ndo muda sahihi wewe unaweza ukapata majibu sahihi. Kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha kwamba wewe ukapata majibu negative wakati una ujauzito au wakati unasikia dalili za ujauzito ni wewe kutumia mkojo ambao uko diluted, kwamba wewe umekunywa maji mengi sana kiasi kwamba mkojo wako una very low quantity, yani una kiasi kidogo sana cha hormones zinazoonekana au zinazokuwa detected kwenye kile kipimo kuonyesha ujauzito. Ndio maana mara nyingi ukienda hata pharmacy kununua, mtu akikuelekeza atakwambia utumie mkojo wa asubuhi. Kwa nini mkojo wa asubuhi? Kwa sababu asubuhi tuna uhakika mkojo unakuwa na concentration ya vitu vingi sana vya kutoka mwilini, hormones, uchafu na nini, kwa sababu usiku kucha wewe ulikuwa umelala.
Haukupata muda wa kunywa maji kudilute vitu ambavyo vipo kwenye mkojo. Ndio maana ni best kutumia mkojo wa asubuhi ambao unakuwa tunaamini una concentration kubwa ya hormones ambazo zitakusaidia wewe kudetect ujauzito kwa urahisi. Pia sababu nyingine ambayo inataka kuendana na hiyo, inaweza ikawa wewe una issues au una tatizo katika vichocheo vyako au hormone. Either wewe unakuwa una low hormone levels, yani kwamba una hormone kiwango kidogo, yani kiwango chako cha hormone kipo chini. Kwa hiyo hichi kipimo kidogo ambacho testi yake, yani kukupa wewe majibu, ni hadi hormone zako ziwe high, yani ziwe kwenye kiwango cha juu kabisa kwenye mkojo, ndo zinaweza kujulikana, zinaweza kusomeka, yani zikakupa majibu kwamba wewe ni mjamzito. Hilo linaweza likawa tatizo ambalo pia linakufanya kwamba wewe ni mjamzito au unasikia dalili za ujauzito, lakini unapata majibu yako ni negative. Kwa hiyo ukiona hivyo umekaa mwezi, miezi miwili hujapata period na unasikia kabisa dalili zote hizo, unaweza kufika hospitali wakakucheki kwa vipimo vingine, wakatumia damu au ili wewe uweze kupata majibu sahihi. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kikasababisha wewe upate majibu ambayo sio sahihi kupitia kipimo cha mimba, ukapata majibu negative. Sababu nyingine ambayo inaweza kukufanya ukapata majibu ya kipimo chako negative na unasikia dalili zote za mimba ni matumizi mabovu ya kipimo. Aidha umechukua kipimo, kile kipimo kina sehemu mbili. Kuna video mtaiona kwenye page yangu au kwenye channel yangu, ni jinsi gani ya kufanya matumizi sahihi au ni jinsi gani ya kutumia kipimo vizuri ili upate majibu sahihi nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukawa umechukua kipimo lakini hukufata matumizi. Umekidip kwenye mkojo au sehemu ya kuweka kwenye mkojo wewe ndo umeishikilia, na sehemu ambayo ya kushikilia wewe ndo umeweka kwenye mkojo, au umeweka mkojo mwingi kupita maelekezo au kupita kiwango cha kipimo kinavyofanya, au kipimo chenyewe ni kibovu. Kwa hiyo kuna mawili. Kipimo kitakapokuwa kibovu hakitakupa majibu, either hautapata majibu kabisa au utapata false negative wakati wewe ni mjamzito na hormone level na kila kitu kimekaa sawa. Lakini matumizi mabovu au ubovu wa kipimo unaweza kukuletea majibu negative ya ujauzito wakati unasikia dalili zote za ujauzito. Kwa hiyo kama unataka kujua jinsi ya kupima vizuri ujauzito kupitia hicho kipimo, usisite kuangalia hii channel, utapata maelekezo vizuri kwa kuona vizuri, uone ni jinsi gani unaweza ukafanya kipimo chako vizuri nyumbani na ukapata majibu yaliyo sawa sawa. Na kitu kingine ambacho kinaweza kikafanya wewe ukawa unasikia dalili zote za ujauzito na ukapata majibu kwamba ni negative ni side effects za dawa. Kuna dawa nyingine hasa zinazonywewa muda mrefu zinaweza kufanya mtu akavimba matiti, akawa anasikia kizunguzungu, akawa anatapika au ana kichefuchefu sana. Kwa hiyo kabla hujaanza kuwaza na kustress kwamba ujauzito wako una shida gani au mwili wako una shida gani, hakikisha hizi sababu zote nilizokuambia umezicheki kwanza kabla ya kuanza kustress kwamba unaweza ukawa na mimba lakini mbona haionekani. Kwa hiyo hakikisha kwamba hauovulate, kwamba hauko siku za hatari, kwa sababu kuna dalili za ovulation ambazo zinafanana kabisa na dalili za ujauzito. Hakikisha kwamba kipimo chako umekitumia vizuri. Hakikisha kwamba umetumia mkojo wa asubuhi, au kama sio mkojo wa asubuhi, hujanywa maji mkojo wako ukawa mwepesi, I mean ukawa msafi sana, yani ukawa na kiwango kikubwa cha maji kuliko taka au content nyingine za mkojo zinazotokaga kwenye mwili. Hakikisha kwamba unajievaluate kwamba je, ninatumia dawa za muda mrefu ambazo daktari au mfamasia aliniambia zinaweza zikawa na side effect au madhara yanayofanana na dalili za ujauzito. Angalia mambo hayo kabla hujaanza kustress. So, naendelea kuwakumbusha usisahau kusubscribe na kulike hii channel, na usisite kupita kwenye hii channel kuangalia video yangu nyingine ya jinsi ya kupima ujauzito kwa usahihi nyumbani. So, see you in my next video. Bye.